Mmoja aliwahi kuwa gumzo wakati fulani, akawa sababu ya watu wenye uwezo wa kucheka, kukejeli na kudhihaki kwa kila namna waliweza wafanye madoido yao. Lakini ghafla kukasikika mlipuko wa kilio, kila mtu akiomba msaada pale safina ya mzee huyu ilipokuwa ikielea, na kilio chao kilikuwa hivi:
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, oh, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Noa, Noa,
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 fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
ndivyo walivyolia. Wewe Noa, Noa, angalia Noa tunakufa, angalia Noa tunazama, angalia Noa twateseka.
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
Wewe Noa,
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
ndivyo walivyolia, ndivyo walivyolia.
fungua mlango tuingie,
Oh, mama walilia,
fungua mlango tuingie,
vijana walilia,
fungua mlango tuingie,
mabinti warembo walilia.
fungua mlango tuingie,
Noa, Noa, sisi ni rafiki zako,
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
tulikula pamoja, sisi ni wajomba zako, sisi ni dada zako,
fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie, fungua mlango tuingie,
wewe Noa,
fungua mlango tuingie,
tuingie.
fungua mlango tuingie.
Sasa mzee.
Bueno. Bueno. Inapokofana tukukina nyangino kama tunacheza mdodo tu. Tunaposema dunia sio muda mrefu itakunjwa kama karatasi, ama tunaposema maisha yako sio muda mrefu yatapitia maumivu na machozi ambayo haikuwa lazima, kwa sababu ya mfumo fulani wa kejeli na mzaha unaolichukulia neno la Mungu, inakuwa ni kama na nyie ndo sehemu yenu, na nyie ndo sehemu yenu, ndo kazi ya kufanya kupiga piga mikelele. Lakini sio muda mrefu kutoka hivi sasa utapiga kelele zile zile walizopiga ndugu zako waliokutangulia. Leo si unasema unakula bata, kula sana huyo bata, kula sana, sio muda mrefu anakutokea puani. Kula sana maisha, ponda sana maisha, kufa kwaja. Wanyakyusa anasema koma meza bana wende kitari.
Nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, nifungulie mlango niingie, Ndivyo utakavyolia, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia. Nifungulie mlango niingie, Muda mwingi kutoka sasa, nifungulie mlango niingie, ndivyo utakavyolia. Nifungulie mlango Wakati huo
nifungulie mlango niingie,
utataka sana kuokoka, na wengi wenu neema inakuwa
nifungulie mlango nifungulie mlango niingie,
ndivyo utakavyolia.
Nifungulie mlango
Saa ile unaondoka dunia,
nifungulie mlango niingie,
utakavyolia,
nifungulie mlango
utaita mbarikiwa.
Njoo niombee, niko tayari kumtumikia Mungu.
Nyimbo zako hata za tezi nilikuwa nazo, hata za mahubiri nilikuwa nazo,
Hata za filamu nilikuwa nazo,
hata za kontenti nilikuwa
Sasa
Hata zile za sifa nilikuwa nazo, vitabu vya chuoni nimesoma, ama niliona sokoni, kudada mashindano wa ukimwi, nawaambia sasa niko tayari, sasa niko tayari, si muda mwingi kutoka sasa, leo cheza sana tukana upendavyo, toa kila sababu uwezayo, sema nitaokoka nioe kwanza, sema kwanza nimalize shule, sema kwanza nizae mtoto, sema kila sababu uwezayo, sema kwanza nitafute pesa, sema kwanza nijenge nyumba, si muda mwingi kutoka sasa, utalia kijana, utalia wewe baba, wewe binti utalia, wewe mwanamke, wewe.
Wahubiri wengi wenye nia njema wamekuwa wakitoa gharama za kila namna watafute nia na moyo wako, lakini kwa kuwa umewahi kuona watu wakitapeliwa kwa njia ya neno la Mungu, ama wewe mwenyewe umewahi kutapeliwa, basi umekuwa mkaidi, mjeuri, mwenye kila namna ya kejeli na matusi, ukisema wote hawa ni wahuni, wote huu ni uhuni, yote hii ni biashara. Si muda mwingi kutoka sasa, Mungu atalipiza kisasi cha gharama zote zilizotolewa kutafuta moyo wako, na ndipo utalia kilio kama walicholia wenzako, wakasema, Noa, Noa, fungua mlango. Ndipo